الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وقدوتنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمات الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni na hata mimi kuhusia nafsi yangu dhaifu sana katika masala ya kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwendo na sistimu na sunna na maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutazungumzia insaf, kusameheana kati ya watu. Tunatambua sana kibinadamu tumekoseana mengi, tumehusudiana, tumechukizana, na hata kuapizana na kupeana viapo na ahadi mbaya sana. Na ndo asilia ya maisha tunaokwenda nayo leo kwa kila mmoja wetu. Alopewa neema ya uhai atakutana na vitu kama hivi, na havijaanza leo, tokea zamani. Na ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tahasadu wala tabaghadhu wala tadabaru wala yaghtabu ba'dhukum ba'dha, msioneane choyo, msihusudiane, msipeane migongo, msibughudhiane, msisengenyane, na wala asijione mwingine ni mbora juu ya mwingine, labda ajifaharishe kwa takwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Ukifungua Suratu Ali Imran katika aya 133, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituonesha njia ya kwenda peponi akisema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni katika maghfira, msamaha utokamanao na Mola wenu, ili mpate pepo. Na wote tumekuja hapa msikitini, ishu yetu na hamu yetu na ghamu yetu sisi ni kuitafuta pepo, na hata kuja kwetu Ijumaa wallahi ni kuitafuta pepo ambayo ni radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa kuja kwetu Ijumaa, Mwenyezi Mungu atulipe pepo yake insha Allah, yenye upana kama mbingu na ardhi, na urefu wake ni siri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa njia ni nyingi za kuipata pepo. Hapa Mwenyezi Mungu asema fanyeni haraka, mkimbilie katika msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mpate pepo upana wake mbingu na ardhi. Akataja kabisa Mwenyezi Mungu ili kututia mori. Lakini pepo yenyewe uiddat lilmuttaqin, amewaandalia wacha Mungu. Waman humul muttaqun, na ni wapi wacha Mungu? Akawaeleza Mwenyezi Mungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, ni wale ambao wanatoa na wataendelea kutoa. Fi sarra, kile kipindi biashara zinaenda vizuri, hesabu zinasomeka, basi atatoa, na hatoi katika jambo la haramu, ila atatoa katika jambo la halali. Wa fi dharra, na kipindi mambo ni magumu, bado atajitahidi kutoa, kutizama umuhimu wa mambo. Hana kipindi maalum, hatoi kwa mudi, anatizama hamiyatil umur, umuhimu wa majambo yanavyokwenda. Hizi sifa mbili hizi mtu akijipamba nazo, huyu ni mtu wa peponi. Lakini mahala shahid, walqadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin, na watu ambao wanazuia hasira. Ina maana miongoni mwa watu wa peponi ni watu wenye kuzuia hasira zao. Mwenyezi Mungu ameumba katika hadithi ya Abdullah bin Jabir, aturbata yauma sabti, sijui ardhi imeumbwa Jumamosi, wa khalaqa nuru yauma alkhamis, ikawa Jumapili, Jumatatu mpaka Alhamisi akaumba nuru tunaoiona. Wa khalaqa Adam bil asr yaumul jumaa, na la mwisho siku ya Ijumaa kama leo alimuumba baba yetu Adam. Lakini katika hadithi hii ukitizama la mwanzo, la pili, aliumba makruhati. Aliumba Mwenyezi Mungu Jalla Jalal makruhati. Hakuumba chochote, sio jua wala nyota. Ameumba kitu hasira. Mitihani ndo makruhati. Siku ya Jumanne ni siku kweli ya mitihani. Ndo maana wale mafundi au walimu Au wataalamu wale wa kishirikina, utajua uwaite vipi mwenyewe, hawafanyi kazi Jumanne, asema hii ni siku ya wachawi. Sio siku ya wachawi, hiyo Mungu aliitenga. Nisikilizeni vizuri Waislamu, kuumba hasira zina faida gani? Hasira ili tuingie peponi. Hasira zimeumbwa na kila mmoja na hasira yake, na Mungu pia anayo. Na hata Imamu Ghazali akasema atakayefanyiwa mambo ya kikorofi na ya kijinga, hata hana hasira, hapati hasira, huyu ni punda 100 kwa 100. Punda hakasiriki, hajui unampigia nini. Unaweza ukampongeza ndo akakupiga teke, unaweza ukamtandika akakuachia, hana kinyongo. Ama yule atakayepata hasira, kwa sababu kuna mambo yanakera, yanaleta hasira juu, alafu bado unamkera hakasiriki, huyu atakuwa ni punda. Lakini yule anayekasirika baada ya kuudhiwa na mke wake na ndugu yake na jamaa yake na tajiri yake, akapandwa na hasira, akapewa wasia, tunakuomba uteremke katika hasira zako, na yeye hakutaka kabisa kushuka katika hizi hasira, basi huyu Imamu Ghazali anasema huyu ni shetani. Kama wewe humjui shetani, mtafute yule mtu ambaye ana kiburi kikubwa, anakataa haki, anakataa wasia, na pengine anasema hakuna cha Mungu wala na mtume, lazima nitamuonesha, nitamkomesha. Hawezi kuizuia ile hasira yake. Huyu ni shetani, kwa sababu mtume aliwaona rajulan tasaban, watu wawili wanatukanana, na kuambia na wewe mwenyewe, na wewe, hata intafakhat audajuhu, mpaka mmoja likavimba lile shingo lake kwa hasira. Mtume asema liannani a'rif ma Muhammad, kuna neno lau qala laha, akilisema la dhahaba ma yajidu, kile kilichompata kitamuondoka. Akaambia wama huwa, ni kipi kilima hicho? Lau qala a'udhu billahi minash shaitani rajim, angesema a'udhu billah, akaambiwa jikinge kwa Mwenyezi Mungu. Mtume kasema, akasema maneno yale kwa sababu shetani ameumbwa minarin, kwa miali ya moto shetani. Sasa ukiwa na hasira, ndio maana unaona mishipa inakusimama, una sweti, jasho linatoka na presha, mara nyingine ukadondoka. Ni shetani anakuletea lile joto. Kwa haraka sana kaa chini, au tawadha, au swali la kaa mbili, au mlaani, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini wakati ule unaona hapana, huu ni ujinga. Ukiambiwa shekhe, huyu ni shetani, shetani utakuwa unaye wewe. Mimi sina shetani, lazima nikueleze. Wewe ukimwona mtu anapanda juu hawezi kusamehe, we kamilisha maneno, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hizi hasira hizi, atakayezuia hasira zake, kinachofuatia ni kusamehe. Na hata Mtume amesema mwenye kuzuia hasira atakwenda peponi. Ipo hadithi katika Riyadha, rawi alhadithi anasema man kadhama ghaidhan wa huwa yaqdir an yunaffidhahu daa Allahu subhanahu wa ta'ala yawma alqiyamati min khalaiqi albashar yukhayyiruhu min huri alain. Atakayezuia ghadhab na ana uwezo wa kulipiza alichofanyiwa, huyo nina uwezo wa kumdhibiti. Na ndo sheria inasema huruhusiwi kusamehe isipokuwa una uwezo wa kuchukua kisasi kwa yule aliyokufanyia, na huu ni msamaha bora. Mwingine anasamehe kwa sababu anaogopa, fulani kakuchezea mke wako, yuko wapi? Ukimuona kumbe mtu mwenyewe mwanajeshi, basi yashaisha, yashaisha. Umeogopa, msamaha huu wa bure haukubaliki. Umeogopa, ukitoka hapo nisingesamehe, ufikiri ningefanya wewe mwenyewe ungefanyaje? Allah anataka una uwezo, mimi nina uwezo hata kumuua, kumfanya chochote, kama ni kumfunga, lakini insha Allah namsamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Mungu kaitenga siku kwa ajili ya kuziumba hasira tu. Usione kwamba hasira unayo peke yako. Na ndio maana Mtume akasema laisa shadidu bisra, sio nguvu, sio mabavu.
Asura ni ile mieleka kwamba ukiruka kama John Cena mtu ushampiga chini, sio kwamba wewe unatisha, wewe ni mtu dhaifu sana. Mtume asema hizo sio mwenye nguvu wala sio mkali huyo wala sio shujaa. Innama shadid, Mtume anasema aliokuwa shujaa, man yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule atakayezuia kimoyo chake wakati amekasirika. Ufikiri kuzuia moyo ni jambo dogo. Allah amesema kule, in gharratuka quwwatuka limadha stahkamta shahwatuka, ikiwa lisina kughuri ngumi zako nguvu zako, mimi mtaa mzima nikiamua natembeza kichapo, angalia msuli huu. In gharrartuka quwwatuka, ikiwa zinakughuri nguvu zako, walimadha stahkamta shahwatuka, mbona shahawa zako zinakushinda? Linaweza likaja jitu na miguvu mingi, limepigwa kuyudi pingu, limembaka mtoto mdogo au kambaka mnyama, kwa sababu nafsi yake imemshinda kuzuia hasira zake. Sio kitu kidogo hiki, lazima nyuma kuwe kuna quwwatu dafia, quwwatu dakhiliya, imani. Sasa Mtume anasema atakayezuia hii nafsi yake, huyo ndo mkali, huyo ndo shujaa. Na katika kuzuia hasira tunatengeneza mambo mengi, na kuto kuzuia hasira kuna vitu vingi sana tunaharibu. Kuna watu wameachishwa kazi kwa sababu hasira yake ameshindwa kuomba msamaha, na mtu hujiona mtwana akashuka chini akasema afwan, shukran, nisamehe, yaishe, anajiona dhalili. Wazungu wasema anger is ruse, hasira hasara. Sasa Mtume anasema man qadhama ghaidhan, atakayezuia hasira, kwa sababu sio jambo dogo, wa huwa yaqdir, na ana pawa ya kufanya alichofanyiwa, daa Allahu jalla jalalu yauma alqiyama, lazima Mungu akuite siku ya Kiyama, min khalaik albashar, katika uwanja wa mahshar, an yukhayiruka min huril ain, hapo kabla ya hesabu akuchagulishe mwanamke wa peponi yoyote unayemtaka kabla hawajagawiwa, uingie naye peponi. Hiyo ni zawadi Mwenyezi Mungu kaiweka. Sasa ile siku nilopanga hasa kuumba hasira, wewe umefaulu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema walkadhimina alghaidha, na watu wenye kuzuia hasira zao, walafina anin nas. Jambo la pili, wana tabia ya kuwasamehe wenzi wao. Kusamehe mtu sio kitu chepesi. Kumsamehe mtalaka wako sio kitu chepesi. Imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Tukioa tunaambiwa uzawijuka bima amara Allah, imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Tunakupa huyu mtu uishi naye kwa wema, ikibidi kuachana uachane naye kwa wema. Kuishi kwa wema na mwanamke ni vitu vyepesi, lakini kuachana kwa wema hakuna, illa ma rahima rabbi. Walaiona akhira wa hum yuqinun, wanayakini nayo watakwenda. Hawa ndo wanaachana kwa vizuri kabisa. Lakini wengi kwa sababu sifa ya atasamuhu walafu, hii ya kusameheana hatuna, tunasema waziwazi. Utaona atadhalilika, utaona kama utaolewa, utanjua mimi ni nani. Na akianza kufuatiliwa kupata kheri zake, unamfuatilia. Kuna baadhi ya wanawake kwa sababu yako wanaishi ma hiya mutallaka wa ma hiya mutazawija, hajulikani bado ni mke wa mtu au kashaachika. Na kuna baadhi ya watalaka leo wanamaliza waganga na visomo kwa sababu anafanyiwa mambo ya sihiri na mtalaka wake, na umemwapiza, nitakuonesha ndugu yangu, nitakufanyia ndugu yangu. Atasamuhu hatuna. Siku miongoni mwa siku walikuja watu, binti mmoja ana matatizo makubwa, na kwa bahati mbaya binti huyu aliondoka ulimwengu. Yuko kijana mmoja akiwa anamtaka binti huyu, wakatakana, unajua tena, wakipeana hiki wakipeana hiki. Huyu bwana akamtaka mwanamke ule uchumba, akauza mashamba, akauza ng'ombe, akauza hiki. Baadaye yule binti akatokea tajiri mwingine akamuoa yule binti, akamwambia yule mchumba wake, nimepata mchumba, kwa hiyo hivi sasa inshallah kheri, mimi naolewa huku tena. Yule bwana akasema, nitakuonesha, utaiona hiyo ndoa kama utakaa.
Nitakuonesha. Akamfanyia mambo ya sihiri, akamzungukia, na sihiri ni fitna, mara nyingine inasibu. Ikampata huyu binti, alikuwa akiumwa kichwa hakina mfano, mpaka akamwambia yule mume wake, manake mume ana uwezo mpaka anafirisika kumtibia mke wake, kila wakienda hapa wanakwenda na kule. Mwisho binti akamwambia mume wake, mume wangu, kabla wewe hukunioa nilikuwa na mchumba wangu na nilikula vyake vingi sana, na aliniahidi ahadi mbaya, najua ndo anayenitesa, namuona usiku ananijia. Yule mume akatoka, ilikuwa Tanga, akaja mpaka Dar es Salaam kumtafuta huyu bwana. Akamwambia, bwana, mimi nimekuja, najua nimemuoa mchumba wako, lakini ni kheri tu imekuja kwangu, ni riziki kwako haikukadiriwa. Kwa hiyo sema thamani ya uchumba wako, huyu mke namtaka. Unahitaji shilingi ngapi? Ulitoa ngapi? Angalau nikupunguzie machungu. Akataja gharama takriban milioni 5. Yule bwana akatoa milioni 10, ambia nikupe na ziada, unajua tena. Akaondoka na zile pesa, kisha akawapigia simu baadaye akasema, alhamdulillah, hizi pesa mmenipa milioni 5 ya ziada ulionipa, narudisha kile nilichokitoa, hizi zengine ulizonipa na kwenda kummaliza binti, kila mganga nitamaliza, na inshallah kheri huyu nitamuua. Hatimaye yule binti maskini akaondoka katika mgongo wa ardhi. Na huyu bwana anasali sala 5 na alooa anasali sala 5. Atasamuh, ile kusamehe katika nafsi haipo. Kuna watu ni wagumu, ndugu zangu wa Kiislamu. Juzi kuna habari imetokea ambayo inatoa machozi. Habari hii, yuko mzazi mmoja amepata mtoto wa kiume. Tokea mzae mtoto huyu hayaishi matatizo, mara leo ana homa, mara hivi, hawakupata utulivu. Mtoto kakua kwa dhiki kweli kweli. Baadaye alipokuwa kijana akadondokea tabia za udokozi, anaiba hiki, anaiba hiki. Wazazi wamesema, wamepiga, wamekemea, wamelia, mtoto hasikii. Akaanza kuwafirisi wazazi wake na kuwatoa machozi. Wakifika stendi wanamkuta mtu anapigwa, nani? Anza ni mtoto wenu. Mzazi analia. Mara wanaingizwa mahakamani, wanauza vitu vyao, wanafirisika kumkomboa mtoto wao. Huwezi kumtupa mtoto kama huyu. Baadaye mtoto akapita, alipopita akapata nasaha na uzito wa kuwakera wazazi, akasema kujihukumu, hii tabia na tabia haina dawa, nataka niwaombe radhi wazazi wangu msamaha, lakini hii tabia siwezi kuiacha, ni ugonjwa. Sasa mimi sitaki kuwa na mikono. Amesomeshwa shule, akaenda pahala akavizia treni inakuja, yule kijana akapeleka mkono wake ukakatwa. Alikuwa jasiri sana. Akarudi nyumbani, pengine wazazi watampongeza. Ndo kwanza babake mzazi kakasirika, akasema, kuzaliwa kwako mwanangu, unajua kuna mambo ya hasira, unajua kuitibua nyongo yangu mwanangu. Wewe tokea unazaliwa mimi sina raha na wewe, ujana wako umenitia hasira za hali ya juu, hivi sasa umeukata mkono, nikupongeze kwa kitu gani? Sana sana nitakupongeza, nitakwambia hani allak, asante sana kwa sababu unanitia matatizo, nitakuuguza mwaka mzima kutibia mkono wako, hela zitanitoka, maisha yangu mabaya, sistareheke na mama, sistareheki na mama yako kwa sababu yako tu. Kitu ulichokifanya ni kibaya sana. Mtoto huyu baada ya kujikata mkono wake, ikapita muda mchache, mwaka ujao tena akaona kama ile tabia itamrejea, akaenda kukata mkono wa pili, akabakia kibutu namna kama hii. Hapo baba akasema, walladhi nafsi biyadi, namwapia yule ambaye roho yangu iko, mimi nimeshindwa, ubinadamu ushantoka, huyu mwanao asinijue, nikifa asije katika jeneza langu, simsamehe. Nimemsomesha kwa gharama, leo anajitia umaskini. Hii hukumu aliojifanyia basi ilikuwa asubiri Mungu amhukumu. Anajihukumu vipi?
Kama ni dini kaisaliti, wala tulqu aidiakum ila tahaluka. Leo mimi nimemsamehe, wani atanisaidia nini? Atanirudishia kipi? Tunazaa kwa malengo na taiji za kuzaa ziko wapi? Mimi simsamehe mpaka siku ya Kiyama. Au siseme hivyo, nasema lakini kweli mume wangu umechoka. Mtoto imani imepanda, ni kibutu, akaenda kumtaka mzazi wake radhi na kuomba unasamehe, ambia ndugu yangu sikusamehe na sikukusamehe, sizungumzi na wewe kuanzia leo. Kijana akaenda kwenye swala ya Ijumaa akamkuta khatibu akisema waraghima rajulu anfu mri'in thumma raghima, na mtu amedondokea pua. Yani ukidondoka afadhali ugonge hata uso, lakini kudondokea pua udhalili mkubwa sana. Ametoka patupu. Sayyidina Muadhi asema laqad khaba wa khasara, huyo ametoka patupu, amepata hasira. Ni nani huyo? Mtume mtaje. Asema man adraka abawaihi, ni mtu ambaye atapata wazazi wake wako hai wakaondoka hawakumsamehe, wana kinyongo naye, sala zake zote ni bure, habaa manthura. Kijana akirejea tena, baba nisamehe, baba nisamehe. Mara baba yake akapatwa maradhi kama aondoke ulimwenguni, bado mtoto yuko pale, baba, shahada yako ya mwisho nisamehe. Ambia sikusamehe ndugu yangu. Mara Mungu akampa afya mzee, hakufa, yuko taabani taabani. Mtoto akaona la, itabidi nitafute sehemu ya counseling, nishtakie angalau haya matatizo yangu kidogo kwa watu wenye hekima waliamue jambo hili. Baba akatumiwa barua, shekhe fulani tunakuita sehemu fulani unaitwa. Hakujua kufika pale, anakuta surprise, anamkuta mtoto wake na vibutu vya mikono yake huku analia. Wama turid, unataka nini mpaka hapa unanifuata? Asema mzee unamjua? Ambia huyu simjui, hata simjui ni nani, wala sitaki hata kumuona. Ambia ananijua huyo, mimi ni baba yangu na niko peke yangu kama dawa. Nimemtesa, nimemzeesha mzazi wangu, amepata presha kwa ajili yangu, lakini mimi naomba anisamehe. Mzazi akasema wallahi sitomsamehe. Mtoto akalia karibia kuzimia, akiwa anafuta machozi na vibutu vya mikono yake hawezi hata kufuta machozi. Baba ni alhaji, amekwenda Makka, lakini akasema la, mimi siwezi kumsamehe mwanangu. Ndio maana nikakuambia ndugu yangu Muislamu, atakayezuia hasira, atakayesamehe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wal afina anin nas, na wenye kusamehe watu, wallahu yuhibbul muhsinin, ama Mungu anapenda watu wema kama hawa. Mzazi aligoma kusamehe, lakini baadaye nafsi yake ililainika, alimsamehe mwanawe. Wakikumbatiana, mtoto hawezi kumkumbatia mzazi wake wakiwa wanalia kwa pamoja. Akamsamehe mwanawe, na mtoto akaona huu msamaha niloupata, naona nimepata kheri tokea kuzaliwa, sikuwahi kuipata, kwa sababu ilikuwa aende motoni. Alishindwa kusamehewa na mzazi wake. Ilitokea tukio kama hili katika Amir al-Mu'minin anaitwa Harun bin Rashid. Siku moja aliweka sherehe, akawaita makaida, mazaima, viongozi mbalimbali, haikatazwi katika Uislamu. Akaita maraisi wenziwe, huyu ni kiongozi wa Kiislamu. Na bahati nzuri wale washauri wake, kahulan kana au shubana, wawe vijana wawe wazee, aliwasogeza wanawavyuoni. Siku hiyo wakamaliza hafla ile, Amir al-Mu'minin na Harun Rashid, ule wakati wa kupata chochote, watu kupata baraka ya chakula, khadim mtumishi wake akampelekea chakula ili apate kula katika high table ile. Kwa bahati mbaya, na hii ni qadar, akajikwaa katika sajati, kapeti la kipindi hicho. Alivyojikwaa akamwaibisha Amir al-Mu'minin Harun bin Rashid, akammwagia chakula chote kichwani, ama fedheha ya hali ya juu sana. Watu wote inna lillah, Harun ndo kapendeza, ndo unaniaibisha kama hapa. Lakini yule khadim alikuwa akihifadhi Qur'an, akakimbilia katika kitabu cha Allah, asema ya Amira almu'minin, inna Allaha yaqul Walqadhimina alghaidha, Mwenyezi Mungu anasema na wenye kuzuia hasira zao. Najua nimekuudhi, nimekutia aibu, nimekutibulia siku. Mimi ni binadamu, hata vikombe vikikaa vinagongana, ndio tusiuziane. Sio nia yangu, nimekuudhi, lakini Mungu anasema na wenye kuzuia maudhi yao, hasira zao. Unasemaje juu ya aya hii? Harun Rashid akalainika. Na hawa ndo waja wema wakisomewa maneno ya Allah, wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imana, imani ikaongezeka. Asema wallahi laqad qadhamtu ghaidhi, mimi tayari mara moja tu nishazuia hasira zangu. Akaambia, lakini mbona hauna tabasamu usoni? Sura inajulikana, toa tabasamu japo moyo unavuja damu, naona una kinyongo. Aya iliongeza walafina ani nasi, hapo ndo ninapopataka afwan, na wenye kuwasamehe watu. Akatabasamu sema laqad afautu anka, wallahi nimekusamehe. Angalia watu walivyokuwa na imani. Naye akamwongezea wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anapenda waja wema kama hawa, huu ndo wema. Naye akamtizama ambia, wallahi anta hurun liwajhillah, kuanzia sasa uko huru, si mtumwa tena. Ulikuwa mtumwa, lakini kuanzia sasa uko huru, sio mtumwa tena, uko huru. Hata mmoja alimtukana Umar akambia, ya akhi indaka wajhun min hadha al-amir, kaka yangu wewe ni watu wa ikulu wa Amir al-Mu'minin Umar, istadhali, niombee ruhusa nikamuombe chochote. Yule bwana anasema, Amir al-Mu'minin, unajua mimi ni waziri wako na mdogo wangu atakaje kukuona live Amira, aongee na wewe kidogo. Yule bwana mwenyewe alijuta kumuingiza huyu mtu. Alivyomkabili Umar, la mwanzo ambia, ya Umar ittaqillah, muogope sana Mungu we mzee. Ina maana mimi simuogopi Mungu? Laqad kunta Umairan alana asbahta Umaran, wewe ulikuwa kijiumari tu hujulikani. Uislamu umekukuta unajiona bonge la Umari. Mambo hayaendi hivyo bwana. Haimekuwaje haya asubuhi? Wallahi la tahkum fina bil adli wala tutina bil jazli. Huna uadilifu katika hukumu yako wewe, na hata hutupi vitu unapeleka kwa familia yako. Malunina miongoni mwao umelaaniwa sana wewe Umar. Umar akasema hapana, hao wajinga lazima tuwatie adabu kwa watu kama hawa. Unawezaje kunikabili kiongozi huna hata adabu? Ufikiri mimi sina nyongo sikasiriki? Huyo mtume mwenyewe hana nyongo, lakini mtume alikuwa mara nyingine akikasirika. No, mtume alikuwa akikasirika. Mtu mmoja alisema hadhihi udila, hadhihi qismatun la udila fiha wala ibtighaa mardatillah lianna Muhammad laqad wajada ahla. Mtume amepata ndugu zake wa Maka, anatusahau watu wa Madina, si ndio tulimpokea kwa adabu zote. Leo tumepigana vita, hela zote anapeleka Maka kwa ndugu zake Makuraish. Huu si uadilifu, wala mtume hakutaka kupata fadhila za Mungu. Mtume alivyoelezwa uso wake ulibadilika kasirfi al-ahmar, na huyu hana nyongo. Kisha mtume akapaza sauti akasema, hivi ni nani atafanya uadilifu katika ardhi idha lam ya'dilillaha wa rasula, ikiwa Mungu na mtume hawajafanya uadilifu, nani zaidi ya Muhammad? Lakini nasema Mwenyezi Mungu amrehemu kaka yangu Musa, walaqad udhiya ashaddu min hadha fasabara. Aliudhiwa, alitukanwa, aliambiwa mzimzi, aliambiwa una mshipa, aliambiwa mwanga, aliambiwa umemuua Haruna, aliambiwa Musa we ni hasadi, yote aliudhiwa akasubiri. Kwa nini mimi sisubiri watu wananitukana kama hivi? Mtume akashuka akasamehe kwa haraka sana bwana Mtume Muhammad. Yule bwana akasema, ya Amira almu'minin, sikutegemea. Hukutegemea umemleta ndugu yako anitukane, watu unawaleta Ikulu. Akasema, nisikilize, inna Allaha yaqul, Mungu anasema Umar, waamur bil urfi, hebu amrisha mtume kheri, waaridh anil jahilin. Kwanza aya imesema khudhil afwa waamur bil urfi waaridh anil jahilin, samehe mtume anaambiwa Umar, halafu vile vile amrisha kheri, Wapuuze wajinga, inna hadha min aljahilin, huyu ni katika wajinga. Umar akasema, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Akasema nimemsamehe antukane tena au nimfundishe matusi mengine antukane, mimi namsamehe. Wakana wakafan inda kitabillah. Akawa Umar yamesimama katika kitabu cha Mungu, hajaichupa aya wakati imesomwa. Atasamuhu, alikuwa anasamehe Amir al-Mu'minin Umar. Harun Rashid, kwa kufunga maneno, ana mtoto wake anaitwa Maamun. Huyu ni mtoto wake, baadaye alikuja kushika uongozi wa baba yake katika Banu Umayya. Siku nyingine naye akawa na mfanyakazi wake, yule mfanyakazi akamtuma, ya ghulam itini laban, niletee maziwa. Ya ghulam hati tam, lete chakula, ewe kijana. Yule kijana akapaza sauti asema, ya amira almuminin hadha ghulam ala yanam wala yarqub wala Hivi huyu kijana hali halali kawapunda, unatuma sana we mzee, marais kama hawa sio hivyo. Yule bodyguard wake asema, wallahi lan ashuqa alaihi liannahu sawfa yaamurani an udhriba unuqa. Sikuwa na wasiwasi wowote Maamuni ataniambia kata shingo, hana adabu. Utamwambiaje rais kama hivi? Lakini akasema Maamun kwa malezi mazuri, akasema hatuwezi sisi kuzichafua tabia zetu njema kwa wafanyakazi wabaya wa tabia kama hawa. Mimi ni muungwana na heshima yangu ndo nazidi utukufu, siwezi kuichafua tabia yangu nzuri kwa kuona amevunja usuli, wewe usimamishe usuli. Kisha akasema tajiri au bosi akiwa mkali kwa wafanyakazi wake, basi wafanyakazi wote wanakuwa na nidhamu ya hali ya juu sana, tena nidhamu ya uoga. Akiita fulani, naam, pengine akavunja vyombo kwa hofu, wanakuwa na nidhamu ya uoga. Lakini bosi akiwa mrehemevu, mpole, wafanyakazi wanampanda kichwani, wanamtukana, wanachelewa kazini. Pamoja na yote, mimi nitashuka. Na huyu alikuwa akitawala robo tatu ya dunia. Ikhwatal iman, tumegombana ndugu zangu, tuna watalaka, tuna watoto wetu. Yoyote aliyokuja katika Ijumaa ya leo, kama kuna ndugu yake alisema wallahi alichonifanyia siwezi kumsamehe, asamehe. Kwenye daladala kuna maudhi, watu wote wanaopanda katika daladala karibia wamekuwa wote vichaa, maneno yanapanda. Dhalilika we, samehe, kwa sababu anaosamehe ni mtu wa peponi. Na siku zote ukiwa una tabia ya kusamehe utakuwa wewe ndo muungwana na hushuki. Lakini ukijifanya unaweza, utajibu, utakwenda pahala pabaya sana. Yuko mzee alifanya ugomvi kidogo tu, hivi sasa ni mwaka wa 50 anao, mpaka leo anaripoti mahakamani asema tuligombana kidogo tu, mpaka leo ile hasira inanipeleka na kwenda kuripoti mahakamani, jarida halijafungwa mpaka leo. Kwa hiyo kusamehe, kuzuia hasira, kuna mambo mengi. Kwa hiyo hapo ulipo hivi sasa, naomba uiname kidogo, fikiria hivi hasa mimi nani siongei naye, nani nilimsemea mabovu. Kama wewe umemkosa mtu, kamwambie afwan, tusameheane, wala usiseme juu juu, bwana yalopita si ndwele tuga, mtake radhi, naomba unisamehe, nimekuja sina cha ziada na kuomba unisamehe ndugu yangu, hicho tu, chochote nitakupa, naomba unisamehe na wema aliopita. Mtu alikuwa ni mtumwa kwa ajili ya kutaka msamaha kwa mtu, nisamehe, alafu tubia kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama umeudhiwa wewe, kuna mambo yanauma. Mtu kachukua mke wako, wanawachuoni walivyosema kwa kufunga maneno yangu kabisa kabisa, mmoja aliulizwa ma huwa sabru, hivi subira ni kitu gani? Mpaka mtu ambiwa e bwana, kuwa na subira. Mnajua maana ya subira ni nini? Asema ka antakula almirar bighairi taabus, kama vile kula kitu kichungu sana zaidi ya shubiri bila kukunja uso ile, yani upate kikombe kidogo cha kahawa cha shubiri unywe, afu ukawa una smile unatabasamu. Hiyo ndio mfano wa subira. Na wengine wakasema upande wa subira, usikie habari kuna mtu huyo kafanyaje, Bwana, hivi sasa kamchukua mke wako. Wameenda wapi? Wameenda katika nyumba za wageni, guest house. Ukasema mimi nishamaliza. Ukachukua san mashine gani, ukamtafuta yule mtu, ukaenda kuvunja ule mlango wa gesti ile, ukaona live na mke wako, ukapaniki, jasho likakutoka, ukakoki ile san mashine gani, mimi namaliza, mimi namaliza. Halafu baada ya muda mchache, kabla hujamaliza kushuti, ukaikumbuka hadithi ya Mtume inasema, silman qata'aka wa'fu amman dhalamaka wahsin man asaa ilaika wa'ti amman haramaka, msamehe anayekudhulumu, mtendee kheri anayekutendea unyama, kama kuna unyama zaidi ya huo, mpe alokunyima. Baada ya kuikumbuka hadithi ya Bwana Mtume, ukashusha pumzi yako, ukamkumbatia yule bwana, ambia basi laqad afautu anka, kosa kubwa, nafsi imekuchukua, umenidhulumu ya akhi, umefanya mazito, unahatarisha usalama wa watoto wangu, na huyu mke simtaki tena, kisima cha mfalme hachoti mwingine, sishirikishwi, nampa talaka. Lakini tubia kwa Mola wako, na wewe kiswahibu na kusamehe fi dunia wala akhira, huku unalia unaondoka zako. Ulama usabru wanasema kidogo umejaribu subra, lakini bado hukuiweza subra. Yalimkuta Mtume maneno mabichi, ma aslamati zawjata nabiyikum ma'adhata rajul, maneno ya matusi. Sayyidina Ali akasema wanawake ni wengi, Mtume toa maamuzi, Aisha aende kwao. Aisha aliondoka akiwa analia analia, akasema ikiwa mimi naambiwa nimezini, nyumba ya Muhammad sirudi mpaka Mwenyezi Mungu atoe kauli kuntakasa. Hakusema hivyo sirudi. Yalimuuma Mtume, yalimchoma Mtume, yalimpa unyonge fitna ile mpaka wahai ulikoma ukawa haushuki. Ali, mimi nitasemaje? Hata Jibril haniambii chochote, haji. Kila akisali Mtume anatizama juu mpaka ikaja aya waqumu lillahi qanitin, mkisimama msitizame juu juu, angalia chini. Hapo Mtume akainamisha macho yake chini, akatoa hadithi yake ile kwamba la yantahiana aqwaman, watu hawajakoma kutolewa macho yao kwa kuangalia juu ndani ya sala. Ina maana ndani ya sala ukizama juu, dalili yake utakuja kuwa kipofu. Akawa ameinama Mtume analia, anapita nyumbani kwake, anaonana na Sayyida Aisha, na Aisha anamchungulia Mtume dirishani, wanatizamana, wanasema wamechuniana, kila mmoja anainama chini, alafu kila mmoja anatoa machozi, wapendanao wametiwa fitna. Baadaye zinakuja atayibuna watayibati, zikamwita aya hizi mama Aisha ni tahira. Mtume akamrejea mke wake kipenzi. Hata Abubakari alichanganikiwa, anapendana na Mtume, akajua pengine Aisha kafanya kweli, ama hao watu ni wabaya hawa kina Ubay bin Saluli. Lakini siku hiyo Mtume mahasimu wake akawasamehe, na akasimama Ubay amekufa, Mtume anataka kumsalia. Omar akasema la yumkin, huyu kamtuhumu mkeo, kawaita sisi Ansari kilabu, sisi ni mbwa, ubaya ni ubaya, huyu humswali. Mtume akisema da ya Umar, usiseme hivyo, hata la yatahaddatha an-nas anna Muhammadin yuqtal ashaba, watu wasije akasema Muhammad anaua jamaa zake, wacha nimswalishe. Umar akamvuta Mtume, sahaba akashangaa, wewe Umar wewe. Na hatimaye ikaja aya ikamkataza Mtume, ambia ni kweli amekutendea makubwa, na wewe umekuwa mwingi wa kusamehe sana, lakini kwa hili hata Mungu anakuambia usimsalie mnafiki hata siku moja. Haya yote Mtume alikuwa akisamehe, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo hakuna ugomvi usiosameheka. Asosamehe ni shetani. Kuna makosa machache tu ndo hayaruhusi kusamehe, makosa kama ya kuituhumu dini na kuitukana dini. Lakini insania, hali za kibinadamu, amechukua mke wako, msamehe ndugu yangu Muislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturahisishie nafsi zetu, tuwe ni wenye kusameheana. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس Wallahu yuhibbul muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر وأقم الصلاة.